Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Enyi ndugu Waislamu, ahadi hii ambayo ulichukua mbele ya Mola wako, iko siku atakuuliza uliitekeleza vipi. Sinzia sana kabisa. Ona, haya ni mambo ya upuuzi sana kabisa. Ni bora kuchukua gazeti la Zanzibar Leo ukaweza kusoma hapa. Ona, ndiyo sehemu ya kulala kabisa, mafeni na kupepea. Lakini iko siku wasaufa tusaluna, mtakuja kuulizwa amama Allahi subhanahu wa ta'ala. Malaika wakati walikuwa wanaandika kwa kila mmoja ambaye anaingia msikitini, wako mlangoni pale. Ulipofika muda wa kupanda khatibu kwenye membari, waliacha kazi zao wakakunja madaftari yao kwa ajili ya kusikiliza khutba inazungumza nini. Lakini wewe binadamu hukuona pahala pa kulala na penye usingizi ulikuwa mnono zaidi kuliko sehemu hii ambayo inazungumzwa mambo ya Allahu subhanahu wa ta'ala. Thumma, ikisha baada ya kutoka nje, taqulu liikhwanika madha qala anifa, unasema kuambia ndugu zako kazungumza nini leo. Enyi ndugu Waislamu, wallahi ikiwa utakuwa na tabia hii, kama hutotubia utakuja kujuta siku ya Kiyama mbele ya Allahu subhanahu wa ta'ala. Umwambie Mola wako, ya laitani qaddamtu lihayati, yelaiti ningelitanguliza mimi mambo nikaweka sikio vizuri kabisa kwa ajili ya maisha yangu ya baadaye. Dhalika liman khafa maqami wa khafa waide, hayo anayapata kwa kila yule ambaye ataogopa kisimamo changu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ataogopa kisimamo chake Allahu Subhanahu wa Ta'ala na adhabu zake. Kwa hivyo wewe lala sana, hukuona sehemu ya kulala isipokuwa ni hii. An Abi Hurairata radhiyallahu anhu qal, tunachukua maneno kutoka kwa sahaba wa mtume wa Allahu Abu Huraira kasema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, mtume kasema, qala Allahu, Mwenyezi Mungu kasema, ya ibn Adam, e mwanadamu, tafarragh liibadati, chukua muda special utenge huu kwa ajili ya kuniabudia mimi. Wewe lala sana. Mola wako anakwambia tafarragh liibadati, tenga muda huu kwa ajili ya special kuniabudia mimi. Amla sadaraka ghina, kifua chako nitakijaza kabisa kabisa utajiri. Wasudda faqrak, na mimi ndo nitakayezuia ufakiri wake ulofa. Hakuna yoyote ambaye anazo mbinu za kuweza kuzuia wewe ufakiri wako ukawa ni tajiri. Hakuna yoyote. Mimi ninakwambia utenge muda kuniabudia mimi, ndo nitazuia kabisa mapengo na viraka vyote vya unyonge wako uliokuwa nao. Mimi ninamjua binadamu gani nimtie huruma aje kwako, namjua mteja gani nimsukume sukume mpaka afike kwenye biashara yako. Ni mimi, sio wewe, wala sio hirinzi zako, wala sio mganga wako. Mimi ndo najua tajiri gani, mkubwa gani nitamtia mapenzi ya kukuajiri katika kampuni yake aliyokuwa nayo. Wasudda faqrak, na mimi ndo nitakayezuia na kuziba mapengo ya unyonge wake, ya unyonge yako. Wa illa tafal, na kama hukuwa tayari na hilo, hukuwa tayari kuniabudia mimi, malatu sadaraka shughlan, na kuwa pia nitakijaza kifua chako pirika nyingi mno. Tujitizame sisi tukoje. Unaenda zako msikitini alfajiri pale, unapishana na watu mbio sokoni, hata muda wa kumwabudia Mola wake hanao. Adhana za mwanzo zile, badala ya kuwa anaamshwa ajiandae na sala, Angalau apate raka mbili, anaamshwa akimbilie sokoni kwerekwe. Unapishana nao kabisa kabisa, kike kiume. Anaingia saa ngapi huyo? Anatoka sokoni Kwerekwe 12, anaingia kwake saa 1 pengine. Anauliza, he, mume wangu ulichokiuza kitu gani? Anajibu, mke wangu mimi sikupata kitu leo. Biashara leo kwa hakika ilikuwa ni ngumu kabisa, wateja hamna. Biashara nikiangalia nyanya zote zimekuwa zinaoza, viazi vimekaliana, joto hili kwa hakika navyo vimeoza. Hal kadhalika nikiangalia vitunguu maji, hakuna mteja ambaye anasogea mimi. Biashara leo kwa hakika imekuwa ni ngumu mno. Katoka saa ngapi huyo? Ametoka saa 10 pengine usiku au 11 usiku. Hatimaye anachokichuma binadamu huyu hakionekaniki. Lau ingelikuwa pirika zote tunazotoka majumbani kuja sokoni ingelikuwa ndo kupata zaidi, maeneo haya kwa hakika ingelikuwa hakaliki kwa majumba na magari yalikuwa mazuri kabisa. Lakini kila siku zinapokwenda, kila pirika zinapokuwa nyingi, ndo Mwenyezi Mungu anakusalitishia dunia na huna unachokipata isipokuwa kile kile ambacho Allah amekuandikia. Kwa hivyo anakwambia katika hadithi al-Qudusi, wa illa tafa'al, na kama utaona kwamba wewe upite utafute njia za shortcuts, mambo ya ibada itakuwa kidogo yanakusumbua, utachelewa kupata mambo yako, utachelewa kujenga nyumba, basi wa illa taf'al, ikiwa utafanya, malatu sadraka shughlan, kifua chako nitakijaza pirika, utakuwa huna muda hata kupumzika. Walam asud faqaraka, na nakuwa pia mimi sitoziba kabisa kabisa mapengo ya unyonge wako. Utaajiriwa kazini, utakaa barabarani, utasubiri gari za abiria, amezidisha abiria kugawa shilingi 1000, umeona umepata hapo. Ukisha staafu kazi, huna lako jambo kabisa, unaendesha mkweche mbaskeli kabisa, huna hata mapanga, mpaka binadamu mwenzako akushangaa, yule mwenzetu alikuwa kaajiriwa, lakini hata kibanda cha kukaa hanacho. Walam asud faqaraka, na mimi sitoziba kabisa kabisa mapengo ya unyonge wako na ufakiri wako. Hadithi hiyo rawahu Tirmidhi. Ibn Adam, Mola wako anakusuta tena, anakwambia tena aliotukuka, anta turidu wa ana uridu, wewe unataka binadamu njia za shortcuts, unahisi ukifanya ujanja kwamba wewe ndo utapata zaidi. Watu wakifunga maduka yao wakenda katika ibada zao, wewe ndo wateja watakumiminikia zaidi, kwa sababu utakuwa uko wazi pale. Basi wewe unataka na mimi nataka Mola wako. Idha sallamta ilayya fima uridu, ikiwa utajisalimisha kwangu mja kwa yale ninayoyataka mimi, kafaituka fima turidu, nitakutosheleza kwa unayoyataka mja. Dunia ni ya kwangu mimi, eti binadamu ni ya kwangu mimi, mali zote ni za kwangu mimi, mimi ndo nitajua wapi nikupitishe. Na hata ulimwengu washangae kapitaje, ilikuwaje, kwa nini akavuka katika bahari hii? Ni mimi mwenyewe kabisa. Wa idha lam tusallim ilayya fima uridu, na ikiwa hutokuwa tayari kujisalimisha kwa ninayoyataka, at'abtuka fi dunya, nitakutesa mja katika dunia hii. Wala yakunu illa ma uridu, utakwenda mbio, nitakutesa, utakuzunguka dunia na wala hayawi, hakuna litakalokuwa isipokuwa lile ambalo ninalitaka mimi Mola wako. Tayib, la ilaha illa Allah. Kwa namna hii bila shaka tunathibitisha sote hakuna afaye kuabudiwa ibada ya kweli isipokuwa ni Allah subhanahu wa ta'ala. Ibn Adam anakwambia tena Mola wako aliyetukuka, mwanadamu, khalaqtu samawati wal arda, mimi nimeziumba mbingu saba na ardhi saba. Maana pengine hujanitambua bado mambo yote kwa hakika, labda pengine unadhani ni utani. Khalaqtu samawati wal arda, mimi Nimeziumba mbingu saba na ardhi saba, walam a'ya bi khalqihinna, na wala sikuchoka mimi katika kuziumba mbingu saba hizo na ardhi saba hizo. Umekuja kukutia tu wewe. Nakuuliza swala moja tu, afayujini raghifu, hivi mimi kinishinde kipande cha mkate, asuquhu ilaika kulla hinin, kukipitisha kwenye kinywa chako kila wakati? Kwa nini ukantovukia adabu namna hiyo? Kwa nini ukafuata binadamu wenzako wakuchoree mistari, wakupe na hirinzi na talasim, uende ukaweka kwenye maduka yako? Kwa nini ukaniona mimi siye, uende ukagaragara kwenye mizimu kuomba ukubwa? Kwa nini umeniona mimi siye, uende ukalale kwenye makaburi kuomba cheo serikalini kuajiriwa? Kwa nini umendharau kiasi hicho? Kwa nini umeacha kabisa mambo ya ibada? Kwa nini umeacha kunitafuta mimi ukapata kunijua? Basi kinishinde kipande cha mkate. Nimeziumba mbingu saba mimi wala sikuteseka. Kinishinde kipande cha mkate. Nimekulea katika tumbo la mamako kwa muda miezi 9, hajijui, hajitambui. Mimi damu ya hedhi nimeiunda kimtindo kuisababisha kwamba ni chakula chako tumboni kwako. Leo hii ushafika ardhini, afayuyini raghifu, kije kinishinde basi kipande cha mkate, asuquhu ilaika kulla hinin, kukipitisha kwenye kinywa chako kila wakati. Kwa nini umenionyesha dharau namna hii? Kwa nini unavaa bangili za shaba kulinda utu wako, kulinda uhensamu wako, kulinda vijicho? Kwa nini umevaa bangili ya shaba kuonyesha kwamba wewe hii ndio itakutafutia riziki? Umendharau sana namna hiyo. Ibn Adam, mwanadamu we, khalaqtuka liibadati, ujue nimekuumba kwa ajili ya kuniabudia mimi, jijue hivyo. Fala talab, wacha maskhara, wacha mchezo, wacha kulala. Watakallaftu rizqaka, na mimi ndo nilojilazimisha kukupa wewe riziki. Wewe huna mbinu kabisa kabisa, unalala, akili yako haina uwezo kabisa wa kutazama mambo. Mimi ndo ninajua tunda ambalo lililoko Marekani, tunda hili lina manufaa fulani, nalisafirisha mimi kutumia ndege, kutumia meli, linakufika wewe Apple, unakuja kula wewe Zanzibar hii. Khalaqtuka liibadati fala talab, nimekuumba kwa ajili ya ibada, kuniabudia mimi, wacha mchezo. Watakallaftu rizqaka, na mimi nimejilazimisha wewe kukupa riziki, fala tatab, usijitese bure. Fatlubni tajiduni, nitafute mimi Mola wako, wallahi utanikutia. Fa in wajadtani, na ukinipata mimi, wajadta kulla shay'in, ndo umepata mja kila kitu. Ama ukimshiba Allah subhanahu wa ta'ala, kwa hakika ndo ushapata kila kitu. Wa in fatak, na kama nitakukosa mimi, utanikosa mimi, fataka kulla shay'in, kullu shay'in, kimekukosa kila kitu mja. Wa ana ahabbu ilaika min kulli shay'in, na mimi ndo napendeza zaidi kwako kuliko chochote unachokiona wewe duniani na usichokiona. Mimi ninapendeza zaidi kuliko mali yako, kwa sababu iko siku utanihitajia, utakuwa kitandani, meno yote hayapo kabisa, masikio hasikii tena, kuona huoni vizuri, chakula hapo hapo, choo hapo hapo. Mimi sasa pale ndo ninakusubiri. Kama ulikuwa mwerevu sana, sasa hivi kuinuka huinuki vizuri tena, tofauti pale kabisa ulipokuwa na miaka 20, 27, tofauti na miaka 40. Sasa kuinuka kwako unainuka mzobe mzobe kabisa. Nakusubiri na nimekuandaa kwa ajili ya ibada, na nikajikalifisha mimi, nikajiwekea kukupa riziki. Wacha maskhara. Ukihisi kwamba ni utani, nakusubiri miaka 60 pale 70 ndio utaanza kukiona cha mtema kuni ukiwa kwa kitandani, mpaka watoto wako wanakukimbia, unapiga makelele, naomba msaada jamani, hapana mtu wa kukusaidia pale. Mimi nakusubiri. Mmoja katika wataalamu alikuwa amepanda kwenye chombo, mnyama wake kabisa akadondoka chini, fautiba ala dhalika, laumiwa sana jambo hilo.
Mwenzetu ushakuwa mtu mzima namna hii, halafu unachukua mnyama unakwenda spidi namna hiyo, umedondoka, utavunjika bure. Akasema kuambia walomwambia hivyo, hadhihi aljawarihu, hakika viungo hivi tulivyokuwa navyo sisi, si mkono, si mguu, si pua, hafidhnaha anil maasi fi sighari. Msione kwamba sisi tuko vizuri, miili yetu hii hata meno hatujang'oa bado na tunaona vizuri, hatuhitaji hata miwani, tunakwenda pala pakubwa mno, hatuhisi kuchoka. Viungo hivi tulivihifadhi na maasi wakati tuko watoto. Fahafidhahu Allahu lana fil kibari, Mwenyezi Mungu akatuhifadhia viungo hivi wakati tushakuwa watu wazima. Tulihifadhi viungo vyetu na makosa na maasi, na Allah akatuhifadhia wakati tushakuwa watu wazima. Tujitizame sisi maisha yetu, uzima wetu na watu wa zamani walivyokuwa. Leo insha Allah naishi hapa, naibakisha hapa khutba hii, ikiwa patatokea nafasi tena tutakuja kuendeleza. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أحينا على كلمة التوحيد، وأمتنا على كلمة التوحيد، واحشرنا على كلمة التوحيد، وارزقنا الخاتمة يا رب العالمين، وارزقنا حسن الخاتمة يا رب العالمين برحمتك يا لطيف، إنك على ما تشاء قدير. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث ومن عذابك نستجير. أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين برحمتك يا أرحم الراحمين. قوموا إلى صلاتكم يرحمني ورحمكم الله وأقم الصلاة.